Sabri Zamil Almendhry.
Na ndio maana nikauliza lile swali na mpaka leo sijapata jawabu, na nitaendelea kuliuliza hili mpaka niwasikie watasema nini. Wao wasema kuwa waomba kupitia imma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam au Ali au Hussein. Hii maana katika maulidi ya juzi nimejua kuwa kwa mara ya kwanza kuwa wale wanaoitakidi ni maimamu mashia na wao waomba pia kupitia kwao, waomba kupitia kwao. Almuhim, ingawa wao wameongeza wakafika 18. Lakini hivi niulize, ikiwa mimi nitaomba kupitia hawa mliowataja itakuwa yafaa, lakini je, nikiomba mimi kwa mfano kupitia Waddan Suwa'an wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, sote tunajua kuwa haya ni majina ya watu wema katika kaumu Nuh, kwa maneno ya Ibn Abbas fi al-Bukhari kuwa haya ni majina ya watu wema. Kwa hiyo je, itafaa kwangu mimi kuomba kupitia hao watu wema Waddan na Suwa'an na Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, sababu nina uhakika ni watu wema? Kwa juu ya hao 18 tuongezeni wawe 23, mimi naongezea na hao watano, itafaa? Mkisema yafaa, swali langu la pili laja, tofauti yenu na watu wa Nuh nini? Aina alfarq? Tofauti yenu na wale washirikina waliompa tabu Nuh alayhi salatu wassalam nini? Sababu wale walikuwa wakiomba kupitia hao pia. Ikiwa haifai, vipi imekuwa yenu yafaa na hawa haifai? Ama sheria ita ile yale waliyofanya watu wa Nuh ni shirki, mnaowafanya nini ndio tauhid? Hakuna tofauti, no difference. Hii ni sawa sawa na hii. Kwa sije mtu hapa akasema yafaa, lakini tukija tukimwambia na wale watu wa Nuh asema ile haifai, ile haifai vipi na nyinyi mnavyofanya ndio vile vile wanafanya wao? Wakaomba kupitia kwao hao. Kwa hakuna tofauti baina ya wale washirikina wa mwanzo na hao washirikina wa sasa. Na sisi tuwaambia ukweli, tuwatakia kheri. Wallahi kuna watu wataishi katika huu ulimwengu wajiona wao ni Waislamu, waliyadhu billah, kesho wakaja kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya mambo kama haya ya shirki kama hii. Alafu utasema kuwa una udhuru, wewe ulikuwa hujui, lakini si wewe ilikuwa watu wakilingania katika tauhid ndio unaosimama kuwaita watu mawahabi. Huyu wahabi huyu yeye atakaombe Allah tu peke yake, mbona hataki aombe Jelani yeye? Yeye ataka usemea Allah, hataki usemea Jelani. Wewe hujioni kama kwa maneno yako au umekosea? Sisi tuwaambia muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ukiomba muombe Allah, ukitaka msaada utake kwa Allah. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tunawaambia. Na Allah subhanahu wa ta'ala, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawaitikia. Hana haja Allah subhanahu wa ta'ala na wasita. Mtu wakati na kati ati maiti yuko pale aje, hana haja nao.